Ni kweli umerudi Singida?
Sasa hizo stori zingine hizo tunazungumzia stori za tamasha.
Maana mashabiki wako kama walivyobadilisha profile kama
Tupo kwenye tamasha, tupo kwenye tamasha.
tuliache.
Hilo halihusiani kabisa na kitu cha leo. Ndio nasema mimi siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu gani? Tunazungumzia tamasha ya Mwamnyeto Foundation lilivyoenda. Kwa hiyo ukinipa maswali kama hayo nitakujibu vizuri.
Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Hili jambo walilofanya leo Mwamnyeto Foundation ni jambo la muhimu sana, au sio? Kwa sababu sisi hapa tuko, sisi ni watu wa jamii. Sisi tuko kwenye jamii, mbali na sisi kama ni wachezaji na kwamba muda mwingi tunakuwa tuko nje ya jamii na nini, lakini kujihusisha na jamii ni kitu muhimu, kama kipindi hichi ambacho tuko kwenye mapumziko, kwa lazima na sisi tujitolee kwa ajili ya jamii, wajue kwamba sisi pia tuko sehemu ya jamii.
Ni kitu gani hasa ambacho unatamani na wewe kukifanya kama Mwenda ili uweze kuacha alama kwenye jamii ukiachana na hichi ambacho umekifanya Mwamnyeto?
Kikubwa zaidi sababu kwenye jamii kuna watu wengine wanakuangalia kama mfano wako, au sio? Wanatamani wawe kama wewe na nini, umeona. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji au kama mimi ni kuhakikisha nafanya vizuri, ili kama kuna mtu nyuma yangu anatamani kuwa kama mimi asikate tamaa wala asiwe na kinyongo chochote, yani aendelee kujituma na aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo tupo hapa kama vile kuinspire vijana.
Ni kweli umerudi Singida?
Sasa hizo stories zingine hizo tunazungumzia stories za tamasha.
Maana mashabiki wako kama walivyobadilisha profile kama
Tupo kwenye tamasha, tupo kwenye tamasha.
tuliache.
Hilo halihusiani kabisa na kitu cha leo. Ndio nasema mimi siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu gani? Tunazungumzia tamasha ya Mwamnyeto Foundation lilivyoenda. Kwa hiyo ukinipa maswali kama hayo nitakujibu vizuri.
Mheshimiwa Gerson Msigwa yumo ndani ngoma mshambulizi aliyoko
Maswali yanakuja kwa sababu baada ya kubadilisha IG yako
Sasa mimi si ni mchezaji wa Singida au hujui shehe?
huyu ni
Data hauna data.
Tunajua una
mkuu wa Wizara ya
wewe umerudi sasa.
Yaani data hauna.
Sanaa, Utamaduni na Michezo,
Na mkopo umeisha.
Hebu kafanye research zako pale, data ziko online, ukiingia pale kila kitu nakiona.
ya Mama Samia Suluhu Hassan.
kwa tutegemee thank you kutoka kwa Yanga.
Wamekataa pasi ya upendo.
Kwamba
Tutegemee thank you kutoka kwa Yanga.
thank you.
Kuondoka Yanga.
Kukushukuru kwa utumishi wako wa Yanga na kurudi Singida.
Sasa hilo ni swala, hilo sio swala langu tena.
Tumeona kwenye bio yako maandika wewe ni mchezaji wa Singida.
Mimi ni mchezaji wa wapi? Nikuulize swali.
Singida Black Stars.
Mbona swali lako ushalijibu mwenyewe.
Lakini watu wamekuona na jezi ya Yanga
Mimi ni mchezaji wa timu gani? Nilikuwa Yanga kwa nini?
kwa
Kwa mkopo.
Si wewe unalijua hilo swala.
mkopo kumbe. Ehe.
Sasa majibu si unayo.
Kwa hiyo hatukutegemei kuendelea kusalia pale Jangwani.
Mimi ni mchezaji wa timu gani? Nilikuwa Yanga kwa sasa.
Hamjazungumza na Yanga labda kuwa mchezaji halali yao.
Mazungumzo angekuwepo ungekuwa ushapata taarifa, kwa sababu taarifa lazima ziwafikie kwanza nyie ndio mzipublish, au sio? Kwa mazungumzo angekuwepo
Mwenda labda tunaona wachezaji wengi wanakuja sana wa kigeni nchini. Lakini tukiangalia pia kuna wachezaji wengi wa kigeni wamepewa thank you kwenye kipindi hiki cha usajili. Unahisi wachezaji wa Kitanzania wanakwama wapi ya kutopewa hype kama wanavyopewa wachezaji wa Kitanzania wa nje?
Haipo ipo, lakini sema sasa hata wewe nyumbani kwako akija mgeni utampenda kuliko wa nyumbani, au sio?
Mashabiki ni wengi kweli kweli,
Utamjali kama ni kumwanda, kama siku hiyo kuna sahani zingine zipo kwenye kabati zinatolewa, si unajua? Kwa hiyo hapo nadhani ni uhalisia tu wa maisha, yaani kwamba mtu akitoka nje lazima anapewa priority ya kwanza kuliko mtu wa ndani.
Ngoma ni ya michezo kabisa.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu cha kawaida, lakini mwisho wa siku kama mtu anafanya kazi yake na kazi yake inaonekana, haina haja kupewa hiyo hype wala nini.
Offside.
Kwa hiyo kama unafanya kitu chako kina mtu kinaonekana na nini, upo kwenye level yako nzuri, hiyo inakuwa iko sawa kwa sababu muda mwingi sidhani kama mtu anategemea hype ili kufanya kazi, au sio? Kwa hiyo ikiwepo isipokuwepo, kikubwa ni wewe kufanya kazi yako, ndio kitu cha muhimu.
Sisi tukushukuru sana na kila la heri na Singida Big Star.
Asante. Kazi njema kaka.
Amina.